Kuna nyakati ngumu za maisha ambazo huwa tunazipitia katika maisha yetu kiasi kwamba tunadhani kuwa Mungu ametuacha. Ninazungumza na mtu mmoja katika nafsi yake. Unawezekana upo kwenye hali ngumu ya maisha, inawezekana upo kwenye changamoto kubwa sana kiasi kwamba unadhani kuwa Mungu amekuacha pia. Inawezekana maisha unayoyaishi yanakufanya ujiulize kwa nini upo katika hii dunia, kwa nini Mungu alikuleta katika hii dunia. Wakati fulani unajitolea kuwa mwaminifu kwa mambo yote. Kanisa linapokuwa na jambo fulani, wewe ni wa kwanza, lakini unapotaka kufanya jambo lako fulani, mambo hayaendi. Ukiangalia kushoto huna msaada, ukiangalia kulia huna msaada, ukienda mbele hakuna sehemu unakoelekea, nyuma huwezi ukarudi. Unadhani kuwa wewe ni mzambi? Hapana. Unadhani kuwa wewe ni mkosaji kuliko wakosaji wote? Hapana. Unadhani kuwa kuna jambo gumu ambalo ulilomfanyia Mungu ndio kwamba hakutoi katika changamoto unazozipitia? Hapana. Unadhani kuwa maombi yako hayasikiki kwa Mungu? Hapana. Wakati fulani kuna yale tunayoyapitia kwa sababu Mungu anahitaji kutusafisha kama jinsi dhahabu inavyosafishwa kwa moto. Ili iwe safi lazima isafishwe kwa moto. Kwa hiyo nyakati fulani, ili kukuza imani yetu, inahitaji kupitia maisha magumu, inahitaji kupitia changamoto ambazo hizo changamoto ndizo zitakazotufanya kutukuza kiimani. Na wakati tunaposhinda ndipo Mungu anajichukulia utukufu na kusema ndiyo, nina mtoto wangu yupo katika hiyo sayari ya dunia. Nikupe kisa kidogo cha Ayubu. Ayubu alikuwa mwaminifu kwa kila kitu, lakini sikia, alipitia changamoto ambayo hakuna mwanadamu wa hii dunia ambaye amewahi kuipitia tena. Ni yeye peke yake, na alikuwa shujaa na alishinda. Nisikilize nikwambie, wakati fulani kuna vitu vingine Mungu anaweza asikujibu kwa sababu anajua akikujibu itakufanya wewe kuwa mbali na yeye, na hatamani kukaa mbali na wewe. Wakati fulani Mungu anaweza asikujibu jambo ambalo unaloliona kuwa ni bora sana kwako, lakini kumbe kwake sio bora. Kwa hiyo anakuandalia bora zaidi ya kitu ambacho unachokihitaji. Sio kitu bora, bali yani kile ambacho unachofikiri kuwa ndicho kilicho sahihi, Mungu anakuandalia sahihi zaidi ya kile ambacho unachofikiria kuwa ni sahihi. Na ndio maana ninasimama mbele kukutia moyo na kukupa matumaini. Zipo ahadi nyingi ambazo Yesu alipokuwa katika hii dunia, wakati anapaa kwenda mbinguni, aliacha ameahidi. Nisikilize, ninasimama mbele kukutia moyo ya kuwa Mungu hajawahi kuwaacha watoto wake. Katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 na fungu lile la 13, lipo neno la matumaini linalosema ya kuwa jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kwamba Mungu hawezi akakupitisha katika njia ambayo hutaweza kustahimili. Mungu hawezi akakupitisha katika changamoto ambayo hutaweza kushinda. Mungu hawezi akaleta magonjwa ambayo moyo wako ama mwili wako hutaweza kuvumilia. Mungu hawezi akakuweka kwenye hali ya kimaskini ambayo wewe hutaweza kushinda. Anasema hivi, jaribu halikuwapata ninyi bali lililo kawaida ya wanadamu. Na anasema ya kuwa yeye ni mwaminifu, ameweka mlango wa kutokea. Sikiliza, dumuni kuwa mwaminifu kwa Mungu, kwa maana ameweka njia nyingine ya wewe kutokea. Wakati fulani anaweza asikujibu kwa muda ambao unaotaka wewe, kwa maana sahihi, sio kwa sababu hajui unachomwomba, bali kwa sababu anahitaji uwe mvumilivu na ujue ya kuwa yeye ndiye anayetoa kila kitu. Ndio maana ukienda katika vitabu mbalimbali vinavyozungumza mambo ya imani, ukianza kwenye kitabu kile cha Habakuki 2 sura ile ya 4 inasema, tazama roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Habakuki anasema ya kuwa mwenye haki ataishi kwa imani. Hataishi kwa sababu ya kukosa vile vitu anavyovihitaji kwamba avunjike moyo. Hapana, ataendelea kujenga imani kwa Mwokozi. Maneno haya yamejirudia sana katika Biblia. Paulo aliandika kwa Warumi, Warumi sura ile ya kwanza na fungu lile la 17 anasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirisha ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Paulo anaandika kuwa mwenye haki lazima ataishi kwa imani. Anasema tena kwenye Wagalatia 3:11 kwamba ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Huwezi kuhesabiwa haki kwa kuzitunza amri 10 za Mungu, bali unahesabiwa haki kwa sababu unaendelea kuishi kwa imani. Kwamba ni kweli sioni msaada wowote. Umeangalia kushoto huna msaada, umeangalia kulia huna msaada, ukienda mbele huoni msaada, ukienda nyuma huoni msaada, na nyuma huwezi ukarudi. Sikiliza, kwenye changamoto ndipo unatakiwa kudhihirisha imani yako imesimama wapi. Kwenye Waibrania 10:38 anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha. Nani Paulo anasema kwa Waebrania kuwa mwenye haki lazima aendelee kuishi kwa imani. Anapositasita kana kwamba anaanza fikiria kuwa Mungu amemwacha, Paulo anasema ya kuwa roho ya Mungu roho ya Mungu inakuwa haina furaha, kwamba mwenye haki anatakiwa kuendelea kuishi kwa imani hata kama huoni msaada wa Mungu. Sikiliza, Mungu yuko na wewe katika kila hatua. Ndicho ambacho Shadrach, Meshach na Abednego walichokifanya. Shadrach, Meshach na Abednego katika Danieli sura ile ya pili, Danieli nani mfalme ameota ndoto akakosa wa kumtafsiria ndoto. Danieli akajitokeza na kumfasiria ndoto. Danieli alipojitokeza na kumfasiria ndoto maana ya ile sanamu aliyoiota, akasema haiwezekani ufalme wangu kugawanyika sehemu mbalimbali, lazima ufalme wangu uwe umoja. Akatengeneza sanamu moja ya dhahabu. Na kumbuka sanamu hiyo ilikuwa imegawanyika katika vipande vinne au vitano. Vinne kwa maana ya kwamba falme ya nne haikuondolewa bali ilichanganyikana na udongo. Maana kichwa kilikuwa cha dhahabu. Unakumbuka kichwa kilikuwa cha dhahabu, kuna nani ya fedha na ya shaba na nusu na chuma na nusu chuma na nusu udongo. Kwa maana yake ya kwamba falme ya nne haikuondolewa. Lakini kwenye ile sura ya tatu mfalme anatengeneza sanamu ya dhahabu, na anapotengeneza sanamu ya dhahabu lengo ni kuiabudu hiyo sanamu ya dhahabu kwamba ndiye Mungu wake ambaye anayestahili kuabudiwa. Biblia yangu inaniambia ya kuwa wakati ameweka hiyo sanamu, vijana watatu Shadrach, Meshach na Abednego hawakuiabudu hiyo sanamu. Waliendelea kuwa waaminifu kwa Mungu kwa sababu walijua Mungu wanayemtumikia ni Mungu wa namna gani. Kwenye sura ile ya 3 fungu lile la 17 na 18 neno la Mungu linasema, kama ni hivyo Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto.
Naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Fungu lile la 18 anasema, bali kama sivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Biblia inasema ya kuwa hawa watu walijenga imani kwa Mungu. Wanasema kwamba Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile inayowaka moto, na atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Hawakuangalia ukubwa na kifo kilichopo mbele yao, bali waliangalia ukuu na uweza wa Mungu. Hawakuangalia kuwa wanaenda kufa, hawakuangalia kifo kilichoko mbele ya maisha yao, bali waliangalia uweza wa Mungu, kuwa Mungu ndiye anayestahili kuabudiwa. Na ndiyo maana nimependa Kiswahili cha kisasa kimeiweka vizuri. Kiswahili cha kisasa kimeweka vizuri sana kabisa, kiasi kwamba nimependa namna Kiswahili cha kisasa kilivyoitafsiri. Kiswahili cha kisasa kinasema hivi ya kuwa ikiwa ndivyo Mungu wetu ambaye tunayemtumikia aweza kutuokoa katika tanuru ya moto mkali, tena atatuokoa mikononi mwako, e mfalme. Fungu lile la 18 linasema, lakini hata kama haitafanyika hivyo. Sikiliza, au anamwambia kwamba Mungu tunayemtumikia anao uwezo wa kutuokoa na atatuokoa. Lakini sikia, wanamjibu hivi, lakini hata kama Mungu tunayemtumikia asituokoe, anasema hivi, ujue wazi mfalme kwamba sisi hatutaitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Sikiliza, hawa watu hawakuweka uhai wao kwenye wokovu wa Mungu kuwaokoa katika shida. Hawa watu hawakuweka imani kwenye vitu. Hawa watu hawakuweka imani kwenye uhai ambao una mwisho. Waliweka imani kwa Mungu na kumwambia mfalme ya kuwa Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa katika tanuru na atatuokoa. Fungu la 18 linasema hata kama huyu Mungu tunayemtumikia asituokoe, sikiliza mfalme, hatutaiabudu miungu yako ulioiweka. Ndiyo maana ukiendelea kusoma sura ile ukiendelea kusoma ile sura ya 3 fungu lile la 19 na 19, 20, 21, 22, inasema kuwa mfalme akaghadhabika na akasema moto uongeze, tanuru ya moto iongeze mara 7. Nisikilize nikwambie, wakati unapopitia changamoto, Mungu anahitaji kukuthibitisha na kuithibitisha imani yako kwake kwamba yeye ndiye muweza wa yote. Sikiliza, kuna watu ambao wamefanya wokovu kuwa Mungu wakamwacha Mungu. Hawa watu walisema hatutakuabudu wewe kwa sababu Mungu wetu ni muweza wa vyote na anaweza kutuokoa katika tanuru hii. Lakini sikiliza mfalme, hata kama hatatuokoa hatutaabudu miungu. Nisikilize nikwambie, usimwabudu Mungu kwa sababu ya vitu anavyokutendea. Sikiliza, usimwabudu Mungu kwa sababu anakunyooshea njia. Sikiliza, usimwabudu Mungu kwa sababu chochote ambacho unachomuomba anakutendea. Hapana, itafika wakati Mungu anakaa kimya, sio kwamba hakusikii, ila sikiliza, anahitaji aidhihirishe imani yako na kuikuza imani yako katika kumtegemea. Imani haiwezi ikathibitika kwa vitu vyote kuwa rahisi. Sikiliza, imani inathibitika pale ambapo unaposhinda changamoto na majaribu na makwazo ambayo yanayokuja katika maisha yako. Ndio maana Wakorinto ile ya kwanza sura ya 10 na fungu la 13 tulilolisoma linasema kwamba jaribu halikuwapata ninyi bali lililo kawaida ya nini? Ya wanadamu, kwamba Mungu ni mwaminifu kwa sababu ameweka mlango wa wewe kutokea. Sikiliza, usimwabudu Mungu kwa sababu ya vitu, mwabudu Mungu kwa Kwa sababu yeye ndiye anayestahili kuabudiwa. Usimwabudu Mungu kwa sababu anakunyooshea kila kitu ndiyo urudishe ibada kwake. Sikiliza, hapana. Umwabudu Mungu kwa sababu yeye ndiye muumba wa vitu vyote. Ndicho ambacho Shadrach, Meshach na Abednego walichokifanya, kwamba ni kweli tupo kwenye idara mbalimbali na tukiendelea kukuabudu tutabaki serikalini. Walikuwa viongozi wa mawilaya, lakini wakasema hivi ya kwamba hatutakuabudu, hatutaiabudu sanamu yako, hatuwezi tukakunyenyekea wewe mfalme. Tunamwabudu Mungu kwa sababu ni muweza wa kila kitu na ndiye anayestahili kupewa ibada, ana uwezo wa kutuokoa. Lakini sikiliza, hata kama hatatuokoa tutaendelea kumwabudu. Hatuwezi tukaabudu hivi vitu vyako ambavyo wewe unavyoviweka. Changamoto na majaribu unayoipitia isikutenge mbali na Mungu. Ni kweli umepitia nyakati ngumu za maisha na unaendelea kuzipitia. Endelea kujenga matumaini kwa huyu Mungu, kwa sababu alichokuandalia hapo mbele ya baada ya wewe kutoka kwa hiyo changamoto ulionayo ni mazuri zaidi ya vile vitu ambavyo tunavyoviona kuwa ni vya muhimu. Mwanabii wa Mungu alisema, nabii mmoja wa Mungu anasema vya kuwa alipofika mbinguni hakutamani kurudi, kwa sababu hakuna lugha nzuri ya binadamu inayoweza kuelezea mazuri ambayo watakatifu walioandaliwa. Na alipojaribu kuwauliza watakatifu waliokombolewa wajaribu kuelezea changamoto walizozipitia katika dunia, walipoangalia changamoto za duniani na vitu ambavyo walivyoandaliwa vizuri huko juu mbinguni, hawakuona tena yani hawakuona kama kuna changamoto walioipitia katika dunia. Sikiliza, jenga imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Mwenye haki anatakiwa aendelee kuishi kwa imani na kuendelea kuamini neno lake kuwa ndiye muweza wa yote. Usimwamini Mungu kwa sababu ya vitu anavyokutendea na kila kitu anakujibu kwa wakati. Muamini Mungu kwa sababu yeye ndiye muweza wa yote. Mungu akubariki sana. Nikualike pale ulipo tupate kuomba. Baba Mungu, simama na watoto wako ambao wanaopitia changamoto. Tumaini lao linapoondolewa, Baba, endelea kujenga tumaini thabiti na kuwafikisha katika kikomo cha ukamilifu wa imani. Wasikome kukuamini, bali waendelee kukuamini katika nyakati zote za maisha. Endelea kujidhihirisha katika maisha yao na kuendelea kuwapa nguvu ya kushinda changamoto na majaribu na makwazo katika dunia hii. Ndivyo niombavyo machache ni katika jina lako Yesu Kristo. Amina.